Leo wameandamana kwa amani mjini Shianda wakipinga hatua ya msimamizi wa kampuni ya West Jaswant Rai kupewa idhini ya kusimamia kitengo cha utengenezaji wa kemikali ya ethanol katika kiwanda cha sukari cha Mumias. Wakizungumza na wanahabari, waandamanaji hao wakiongozwa na Joakim Atenya na Eid Wanakai wameeleza kuwa ni kinaya kwa Rai, ambaye pia anamiliki kiwanda cha sukari, kupewa nafasi ya kuendesha kitengo hicho. Wanadai kuwa msimamizi wa sasa ana uwezo wa kusimamia vitengo vyote vya kiwanda hicho bila kuhitaji uongozi wa Rai. Maandamano haya yanajiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuzuru eneo hilo na kuahidi kuanzisha mchakato wa kufufua vitengo vya uzalishaji wa ethanol.
Rai must. Sisi maneno ya Rai hapa Mumias hatutaki, si ndio? Tutafanya maandamano hadi dakika ya mwisho. Hata kama nukishikwa sisi tutashikwa, lakini hapa Rai hatumta. Rai must. Rai must.
Kitu tunauliza kama Mumias inafanya kazi, huyu Rai mwenye tunaambiwa West Kenya is a direct competitor wa Sarrai, si namna hivyo? Unaweza chukua mtu ana compete na wewe ukuje ukae naye kwa nyumba moja?
Hapana.
Mbona ameleta Sarrai wanataka akae kwa nyumba moja na Mumias?
Hapana.
Tunasema hatutaki Rai, si namna hivyo? Hatutaki wa Kenya Ruto, tunataka kuambia namna hivi. Kasongo, tunataka kuambia namna hivi kwamba Sarrai has the capacity. Vile Sarrai alikuwa na capacity ya kuanua Mumias, Sarrai ako na capacity ya kurun ethanol distilleries. Namna hivyo? Sarrai si ako na capacity? Waachie Sarrai arun distilleries. Namna hivyo? Number 3, tunajua kwamba Rai, intention ya Rai imekuwa kumonopolize the sugar industry. Rai anataka hii sugar industry Kenya mzima ikuwe chini ya matako yake. Tunasema hiyo kitu haitafanyika. Waachie ma investors wengine wakuje waendelee kuendelesha sugar industry. Namna hivyo. Sugar Act inasema kwamba kuna kitu inaitwa zoning. Zoning inamaanisha kwamba Mumias iko na region yake ya kuoperate. Hatutaki vitu ya Rai huku. Tunataka Mumias ioperate namna hiyo. Sasa Mumias power! Mumias power! Rai aende! Rai aende! Hatutaki Ruto!
Na licha ya mjadala kuhusiana na kuondoa